KASACO TV, we make it happen.
What's poppin'?
Welcome kwenye What's Poppin', naitwa Raston 4G. Karibu tena tupate ripoti ya zile ambazo zimekwenda kupop kwenye mitandao ya kijamii hasasa Instagram, Facebook, YouTube na kule mjini Twitter. Mimi naitwa Raston 4G na hii ni Kasaco TV. Karibu sana na tuanze moja kwa moja kwamba ni taarifa ya masikitiko kidogo ambayo imethibitishwa hivi punde na mwigizaji Idris Sultan ambaye amekwenda kuthibitisha kifo cha mwigizaji mwenzie Grace Mapunda ambaye ametamba kwenye tamthilia ya Huba kama Tessa. Taarifa hizo zimethibitishwa masaa 4 yaliyopita na mwigizaji Idris Sultan akithibitisha kifo cha mwanamama huyu na kusema kwamba ratiba na ripoti zingine zitakwenda kuja kadri muda utakavyozidi kutoa nafasi. Tuseme kama Kasaco, kazi ya Mungu haina makosa, aweze kupumzika kwa amani. Rest in peace. Na hii ni exclusive, moja kati ya wasanii wanaofanya hip hop, wasanii wa kike nchini maarufu kama Frida Amani ataperform kwa mara ya kwanza kwenye jukwaa la kimataifa la Sauti za Busara. Rapa huyo wa Dude amekuwa sauti yenye nguvu, mwakilishi mzuri na mfano wa kuigwa kwa mabinti wanaopenda muziki wa hip hop. Kama msanii wa kwanza wa kike kutoka Tanzania kwenye New School Hip Hop kupanda jukwaa la Sauti za Busara, Frida ametengeneza historia huku akivunja mpaka na kuvutia mashabiki wa muziki kutoka kona zote za Afrika. Tukio hilo muhimu linatarajiwa kufanyika Zanzibar tarehe 14 hadi 16 Februari 2025. Ukiwa ni msimu wa Halloween nchini Marekani, ambapo umeonekana ni sherehe ambazo zimekuwa zikivutia mamilioni ya watu nchini Marekani bana, huku Gigy Money naye hakupoa mwanangu. Ameshare picha akiwa kwenye muonekano wa ajabu akiashiria kusherehekea Halloween ambayo ni sherehe inayoadhimishwa kila mwaka tarehe 31 Oktoba ili kuwakumbuka wafu watakatifu na waliouawa kwa sababu ya imani yao. Maadhimisho hayo huwa ni ya kuvalia nguo za kuogopesha, kutaniana, kutembelea mahala kuliko makaburi na kusikokaliwa na watu. Watu pia husimuliana hadithi za kuogopesha zitakazokufanya wengine kutishika. Wakristo husherekea Halloween kwa kuwasha mishumaa na huenda kanisani wanakombea wafu wao. Wengine hufunga kula nyama ili kuwakumbuka wafu. Vipi na wewe mwanetu ungesherekea Halloween? Na kule nchini Nigeria, msanii maarufu wa Afrobeat Davido kwa kushirikiana na YG Marley ameachia wimbo mpya wa Auke ambao umepokelewa kwa kishindo na kufika namba 1 kwenye chati za Apple Music duniani. Wimbo huu unachanganya ladha na ni muhimu ya Davido na kuonyesha uwezo wa YG Marley na hivyo kuwavutia wasikilizaji wengi duniani. Auke imedhihirisha nguvu ya muziki wa Afrobeats na jinsi Davido anavyozidi kuimarisha jina lake kwenye soko la kimataifa. Kwingineko nchini Marekani, rais wa zamani wa Marekani Obama ambaye ni shabiki maarufu wa muziki wa hip hop hatimaye amezungumzia mgogoro wa Big Three kati ya Kendrick Lamar, Drake na J. Cole uliotikisa mwaka huu. Obama akizungumzia swala hilo katika mahojiano kwenye podcast ya Deep Cuts. Mimi naitwa Raston 4G na hii ni Kasaco TV.
Kasaco TV, we make it happen.